SAUT kama taasisi ambayo inaunga mkono suala hilo inaruhusu wanafunzi wenye imani mbalimbali kujumuika pamoja na kupata elimu. Sio kwa wanafunzi tu, bali hata kwa wafanyakazi, ambapo mtu yoyote mwenye vigezo bila kujali dini yake ana haki ya kupata ajira kulingana na uhitaji. Hii imetufanya SAUT kuwa taasisi ya kidini ambayo inajali maslahi ya dini, inajali maslahi ya dini mbalimbali. Ndio maana leo hii tupo na Sheikh wa mkoa wa Mwanza na kiongozi wa dini ya Hindu Mwanza mahali hapa. Kutokana na jamii kujengwa na dini tofauti tofauti, SAUT iliona kuna umuhimu wa kuanzisha somo la mlinganisho wa dini, comparative religions, ili kuandaa wanafunzi kuhudumia jamii yenye watu wa imani tofauti za dini. Tafiti za hivi karibuni zinaonyesha kwamba migogoro ya kidini husababishwa na kutokufahamiana pamoja na kutokuaminiana, hali ambayo husababisha kutiliana mashaka na kuchukuliana kama maadui. Hata hivyo, hatuwezi kufahamiana kama hatuwezi kuzungumza. Tunaposhindwa kuzungumza na kupata maarifa sahihi dhidi ya dini zingine, husababisha jamaa kuwa na taarifa au elimu potofu dhidi ya dini zingine, hali ambayo inaweza kusababisha watu kuwa na hisia hasi dhidi ya watu wengine wenye imani tofauti za kidini. Hisia hasi zinapokomaa hujenga chuki na hatimaye machafuko ya kivita.